Huduma ya kiroho ya Realities of God's Grace Ministries International RGG inatoa pole kwa taifa la Tanzania na Watanzania wote na familia ya ndugu Edward Ngoyai Lowassa aliyewahi kuwa mbunge, kiongozi wa kisiasa na waziri mkuu katika taifa la Tanzania. Mwaka 2024 mtumishi wa Mungu alizungumza maneno haya kama sehemu ya mafunuo na maono aliyoona kwa mwaka 2024. Umeisikia sauti ya Mungu 2024, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake.
Hivi ile nakaa kitandani, ninakuwa kama ninaota naongea mwenyewe, naanza kusema. Kwa hiyo mama ananisikiza tu, anaangalia, nasema nimelala, afu naanza kusema kwa sauti, na mimi najisikia nataka kujizuia, siwezi, mpaka nasema nimeongea vitu vya ajabu. Nasema tu okay, naweza kuongea, naona serikali kuna vision niliona mwaka jana ilikuwa ni ajabu sana. Kwa mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna rais, makamu wa rais, waziri mkuu, I said four people, rais, makamu wa rais, yes, okay, waziri mkuu. Lakini niliona watu wanne ambao sasa hawa si wa okay, niliona watu, niliona kitu cha ajabu sana. Hawa watu wamewahi kufanya kazi pamoja, lakini sio kwamba walikuwa mtiriko, lakini niliona wote wanne hawa get it. Niliona rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge. Amen. And four of them nikaona ambao wamestaafu, hawako madarakani. Amen. Lakini nikaona wakati wao wa kuondoka umefanya nini? Umefika. Na kwa nini nilikiona hicho kitu? Kwa sababu watafuatana, japokuwa hawakuwa pamoja kwenye serikali ile, kwamba labda huyu alipokuwa rais na huyu ndo alikuwa makamu wa nani? Wa rais, na mwingine amewahi kuwa rais mara mbili. Haleluya. Nikaona wanafuatana wote wote. Kuna kitu ambacho nikiomba kwa ajili ya nchi, Mungu akawa ananisemesha. Mingine nimeandika kwenye simu, mingine nimeandika kwenye notebook zangu. Amen. Mimi huwa nikiona hata kitu watu wanakiongelea, najaribu kumsikiliza Mungu anasemaje. Amen. Mungu anasema. Hawa watu kwa mfano ukiona hivyo sasa, mtu mwingine anaweza akasema kwa nini unaona watu wanakufa? Hizo ni indications. Amen. Kwa Mungu anazungumza na watu na watu wanaona. Ndio maana wakati ule nilikwambia nilikuwa nimelala. Ulikuwa ni usiku kama saa 6 hivi, tulichelewa kulala. Kwa hiyo nimeenda ile nimekaa hivi usingizi hauji, nimekaa hivi usingizi hauji. Nikamwambia mke wangu tumuombee kiongozi fulani wa serikali. Na nilikuwa sijui kiongozi kwamba ni mgonjwa amelazwa wala nini. Nikamwambia tumuombee. Nikaanza kunena kwa lugha. Niliponena kwa lugha, Roho Mtakatifu akafungua macho yangu. Nikaona huyu mtu sio kwamba unaomba ili asife. Tayari wakati wake wa kuondoka umefika. Alikuwa katikati ya nuru na giza. Nilipokuwa nanena kwa lugha nikaona hajaingia tena kwenye ile giza, akaingia kwenye nuru. Amen. Niliwaambiaga ile. Tulipoamka saa 12 na dakika kadhaa, huyu mtu ndipo alifariki. Na mimi niliona saa 6 usiku na nilikuwa sijui wala siwazi habari zake. Amen. Okay, hivyo vitu nimegusia. Mwaka 2000, is it 2019? Na nazungumza vitu ambavyo walau niliwahi kuweka public. Ile ilikuwa MV Nyerere sijui. Yeah, ilikuwa kwenye mfungo wa siku 12 kama sikosei. Niliona exactly, nikasema tena niliona sijui miezi mitano kabla, kama miezi 5 kabla